Taarifa nyinginezo, tuelekee maeneo ya Bungoma tukueleze kuhusu masuala ya kilimo, ambapo serikali kaunti ya Bungoma imewataka wakulima katika kaunti hiyo kuwekeza katika kupima udongo wao mashambani ili kubaini kiwango cha asidi mchangani kwa minajili ya kuimarisha mazao yao. Na wakizungumza katika hafla ya kuwafahamisha wakulima kuhusu umuhimu wa kutambua ubora wa udongo na pia vile vile wa upanzi usio na asidi, waziri wa kilimo katika kaunti ya Bungoma Herbert Kibunguchy amesema kuwa haja ya wakulima kuwekeza katika utafiti na wa kuimarisha mapato yao kwa kupima udongo na kutumia mbolea ifaayo kwa mimea wanayopanda. Kadhalika aliahidi kuwa serikali ya kaunti itawatumia maafisa wa kilimo wa nyanjani ili kufanikisha zoezi hilo.
Soil testing imenisaidia sana kuelekeza shamba langu kuona shamba linahitaji mimea aina gani, na kutokana na hiyo natarajia mavuno mazuri sana.
Wakati walipima udongo yangu, wakaniambia nijaribu sana kuweka mambo ya cover crops kwa udongo, sababu hali ya rutuba ilikuwa chini kidogo. So nikaanza kila mwaka napanda cover crops kuboost udongo yangu, na nimeona this year chakula sio mbaya vile.
I want to assure our farmers of our commitment as a government towards the activities that will include food security and income among the households.
Today we've launched this dissemination exercise. Out of the 2,000 soil tests that we've done and the reports generate, we want to create awareness for more than 10,000 farmers. The reason for awareness is we want farmers to understand the value of testing their soils, and for OCP will be making a fertilizer formulation that go in tandem with the soil status of the soil.